Na msiache kusali asubuhi sababu ya maulidi. Wengi tutatumia muda mwingi maulidini, asubuhi hatufanyi ibada. Maulidi mazuri matamu ni ibada, lakini tusiache kusali asubuhi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Awali yote na mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutufikisha tena kwenye maulidi haya mwaka huu 2025, na Allah tujalie maulidi na maulidi na maulidi. Nikushukuru sana Sheikh wa Mkoa Sheikh Walid kwa mwaliko wa leo huu kuja hapa kwenye hadhara hii kwenye viwanja hivi vya peponi. Hadhara kama hii malaika huwa na sisi katika eneo kama hili. Maulidi yako kwenye damu zetu na maulidi yana umuhimu wake. Nakushukuru sana Sheikh Walid kwa maandalizi mazuri ambayo umeyafanya mwaka huu na kuweza kujaza waumini katika kufanya ibada hii ya kumsalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niwaombe, maulidi ni kuitikia. Maulidi sio kukaa kuzungumza habari ya mpira au kuzungumza watu au kuwasema watu. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tarehe 29 Oktoba taifa letu linaingia kwenye uchaguzi kuchagua serikali mpya ambayo ndiyo itakiongoza kwa ridhaa za wananchi. Rais wetu Mama Samia ameshatoa maelekezo na maagizo uchaguzi uwe huru, haki na uwe wa amani. Kila mtu akachague kiongozi anayemtaka kwa uhuru wake, haki yake na amani. Na hiki ndicho kitachofanyika panapo majaliwa tarehe 25 Oktoba mwaka huu 2025. Niwaombe, tumwombe Mwenyezi Mungu atuongezee amani katika taifa letu. Nimwone Mwenyezi Mungu atupe upendo kwenye taifa letu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie tusigombane wala tusibaguane kwa dini, kwa rangi, kwa kabila. Tanzania imebarikiwa kuwa na amani kwa takriban miaka 70. Mungu aendelee kutupa amani hiyo. Rais wetu Mama Samia anaongoza nchi kwa mujibu wa katiba ya Tanzania. Hicho ndio kinachomfanya sifa yake kubwa kwenye taifa letu. Anatambua imani za watu wote kwenye taifa lake na anatambua usawa wa wananchi wake. Ni kiongozi mahiri na kiongozi mwenye upendo na mwenye maono. Kiongozi anayekubali kusikiliza watu kwenye kero na kwenye shida. Kiongozi aliyeruhusu watu waliokimbia nchi hii kuogopa siasa kuwarudisha ndani ya taifa hili kuja kufanya siasa na yeye. Huyo ndo rais twende naye tarehe 29. Niwaombe sana Watanzania wa dini zote, wa imani zote, wa makabila yote, tutambue umuhimu wa kuwa na rais anayeshirikisha umma wake kwenye mambo mbalimbali. Mfano mdogo, Dira ya Taifa ya mwaka 2025 2050 ameitoa na ameshirikisha vyama vya siasa, ameshirikisha wananchi, ameshirikisha vyama vyote, watu wote na makundi yote na taasisi zote, ili kupata mwelekeo wa taifa letu kwa miaka 50 ijayo. Niombe sana tuwe na amani na tupuuze maneno ya uongo yanayosemwa juu yake mama yetu huyu mpendwa kwenye taifa letu. Niwatakie kila laheri na majukumu mengine usiku huu. Nimeomba nije hapa, lakini nitambue uwepo wa Sharif Saleh kutoka Mombasa, mgeni wetu rasmi, pamoja na DC wetu Edward Mpogole, DC mahiri sana, mwakilishi mzuri sana wa rais kwenye wilaya yetu, na ni mtu ambaye ana umakini, ana usikivu na ana upendo kwa taifa lake. Baada ya maneno haya, niwatakie maulidi mema, mrudi nyumbani salama usalimini, ili Mwenyezi Mungu awajalie, na msiache kusali asubuhi sababu ya maulidi. Wengi tutatumia muda mwingi maulidini, asubuhi hatufanyi ibada. Maulidi mazuri matamu ni ibada, lakini tusiache kusali asubuhi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni Mheshimiwa Musa Azzan Zungu, ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni mgombea ubunge wa jimbo letu hili la Ilala kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Amezungumza kama kiongozi, lakini pia ametoa wasia muhimu sana ambao sisi tunabahatika kusogea sogea karibu yake, tunamshuhudia kwamba anayoyasema ndiyo anayoyatenda. Asante sana Mheshimiwa Zungu kwa ujumbe mzuri kabisa, lakini pia kwa kutujali na kututhamini, na sisi tunaamini kwamba umemthamini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio maana umekuja.